Narudia tena process. Nasema hivi, tuna hii pipe tunaweza kuunganisha kwenye node hii au node hii, pipe hii hapa. Kuunganisha kwenye node hii au node hii, wewe utakavyoamua. Sasa ili niweze kuiunganisha, nachokifanya mimi nitakuja labda mimi binafsi nataka labda niunganishe kwenye node hii hapa. Hii pipe niunganishe kwenye node hii hapa. Kwa hiyo node hii hapa nina left click mara mbili kama hivi. Kwa hiyo itakuja properties zake ambayo ni hapa junction ID, nitaiona kwamba hii node junction yake ID inaitwa ngapi kama inavyoonekana hapo, junction ID 215, au kwa namna nyingine unaweza kuisoma hapa. Ukishafika hapo unaicopy, then ukishaicopy unakuja kwenye hii pipe hapa. Pipe hii hapa, hii pipe sasa ina node mbili, na node hii hapa na ina node hii hapa. Sasa hii pipe inatoka huku inakuja huku. Sasa cha kufanya basi, inatoka huku inakuja huku. Cha kufanya sasa, unaangalia unataka hii pipe ianzie kwenye node ipi, hii hapa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kumbe start node yake ni hii na end node yake ni hii. Kwa hiyo unatakiwa ipi ambayo uta replace na ipi. Kwa hiyo unakuja unachukua cursor hapa, kama sio cursor. Unakuja unachukua cursor, una double click hii line. Ukisha double click hii line unaangalia sasa hapa hii ndo starting node na hii ndo end node. Kwa hiyo unaangalia start node ni 375 JC 75 ambayo ni hii hapa. End node ya hiyo pipe P 375, hii ndo pipe 375 hii. Hii pekee kuanzia hapa mpaka hapa ndo pipe 375. Starting node yake JC 375 ni hii hapa. Hichi cheusi hapa. Na end node yake 376 ni hichi cheusi cha pili hapa. Kwa hiyo unakuta sasa unataka hii pipe ianzie hapa. Kwa hiyo hii pipe ianzie kwenye node hii hapa, maana yake lazima node hii hapa ife, iondoke. Tuiache, yani hii pipe ije ikae hapa. Kwa hiyo kifanya sasa, kwa hiyo ulisha copy junction hii ID hapa ambayo 215, unakuja unaipaste hapa. Kwa hiyo unaweza ka left click hapa mara mbili kwenye start node ya hapa kwenye start node. Left click mara mbili alafu ka paste tu direct. Nikipaste unaona imekuja junction 215 ambayo ni hii hapa. Sawa? Junction 215 ambayo ndio hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaklik tu hapa pembeni, kwa left click hapa pembeni mara moja tu ukaona imehama. Kwa hiyo hapa unaweza ka cancel. Kwa sasa hichi hapa kilichobaki hakihitajiki, una click tu junction una delete, unasema okay. Hii node una delete. Una delete na una delete na unasema pia okay. Kwa hiyo unachokifanya, tunakuja tena. Tunakuja upande huu hapa, tuangalie na hii imeungana. Tunakuja. Lazima uhakikishe kama pipe zote zimeungana. Sawa. Kwa hiyo unachokifanya, unakuja unaizoom nayo hii hapa. Unaona nayo haijaungana. Labda na pipe hii nataka niiunganishe hapa au nataka niunganishe hapa. Haya, nakuja nachukua, nakuja na hii, ni zoom, nisogeze hapa tuione vizuri. Sasa nachukua hii cursor tu kawaida. Nataka hii pipe niunganishe hapa. Kwa hiyo ninaanza, ninakuja hapa na left click mara mbili kwenye hii node ambayo nataka ile pipe yangu niunganishie. Na left click tena mara mbili. Procedure ni ile ile kama nilivyotoka kule. Alafu nakuja junction ID yake ni ngapi? 257. Kwa hiyo naweza nikacopy hapa. Na left click hata mara mbili, au unaweza copy kawaida unavyotaka wewe au unavyojua, afu una copy. Sawa, ukisha copy unakuja kwenye hii pipe hii hapa junction ina junction moja, ina hii pipe hii inaanzia kwenye junction hii kwenye node hii hapa mpaka kwenye node hii hapa. Kwa hiyo unakuja na click hii pipe mara mbili tena, ambapo na left click mara mbili pap. Nisha left click mara mbili, nayo inakuja inaambia junction ina start node yake ni junction 284 na end node yake ni junction 285, ambapo 284 ni hii hapa, 285 ni hii hapa nyeusi ya pili. Kwa hiyo unakuja mimi na hii hapa tunataka ianzie hapa, maana yake hii hapa inabidi ni copy kwenye hii hapa, niondoe hii 284 hapa, hii hapa iondoke, tuiweke hii hapa. Kwa hiyo hapa naweza nika highlight hii hapa, nika delete then nika paste hii hapa ambapo 257 ambapo ni hii hapa. Ukishaweka hivyo basi una click tu pembeni, pole, left click pembeni mara moja tu kama hivi basi.
Alafu hii hapo unaweza ukaiclick X, alafu na hii hapo ukaclick tu ukadelete, ukasema yes, hiyo ukadelete, ukasema yes. Kwa mpaka hapo unakuja unaangalia tu. Unaangalia je, kuna kitu ambacho kijaungana? Unaangalia tu hapo, unaivuta, unaivuta, unaiangalia. Aha, hapo mpaka hapo imekaa vizuri. Sasa unaweza ukaangalia labda elevation ni kubwa wapi, unakuja hapa kwenye map, unaangalia wapi elevation ni kubwa, elevation ni kubwa wapi ni ndogo, unaangalia hapa hapa. Nachagua. Nikiweka no view maana yake hamna kinachoonekana huku kwenye hii side hapa. Lakini nikiweka elevation, nataka nione elevation, naweza nikaona elevation. Elevation ni kuanzia 0 mpaka 25 mita inaonyeshwa rangi blue, ambao unakuta kama hapa hivi elevation ni kuanzia 0 mpaka 25 kama huko hivi. Elevation ni kuanzia 25 mpaka 50 mita nina rangi hii sijui inaitwaje, ambayo ni hii hapa. Halafu elevation kuanzia 50 mpaka 75 ni rangi ya kijani ambayo ni hii hapa. Elevation kuanzia 75 mpaka 100 kwenye hii system yetu ya kusupply maji hamna elevation ambayo imefika 75, iliyozidi 75 mpaka 100. Na nyekundu ni kuanzia 100 kuendelea, hapa kwenye system pia hamna. Kwa hiyo unachokifanya ni nini? Hapo tumeshaiona. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuangalia chochote tu. Kama sio elevation unaweza ukaamua kuangalia base demand. Sawa. Sasa kinachokuja tunachokifuata hapa sasa, haya maji yetu ambayo tunataka tuyatoe tuyapeleke wapi? Je, niondoe kwanza hiyo hapo base, tuondoe kabisa, tuweke no view isitujazie nafasi. Sasa labda tunataka maji yetu tuyatoe huku kuyaleta huku. Kwa sababu sasa kama nataka nitoe maji yangu yaje huku yaje, sababu wakati nilikuwa nataka maji yatoke huku yaje huku, kwa naweza nikaangalia hapa. Nikaeke, nikiangalia elevation, unaona elevation huku ndo kubwa kuliko huku, huku ni ndogo. Kwa hiyo naweza nikasema sasa na assign demand, na tuna assign demand, base demand. Tunachokifanya tuna assign base demand, tuna assign base demand, tuna assign base demand kwenye, tuna assign base demand, tuna assign base demand kwenye, tuna assign base demand, tunazi assign base demand kwenye nodi ambazo hizi huku, hizi ambazo hizi nodi ambazo maji ndio yanatakiwa yafike. Kwa hiyo labda naweza nikazoom hii hapa, nikaja nikazoom, labda niweze kuzoom node hii hapa. So imezoom sana, labda nataka nizoom node hii hapa. Hapo uwe makini, maana unaona kama hapa zilikuwa zimebebana mbili. Kwa unaweza kujikuta una assign, unaweza kujikuta una assign nani mbili kwa pamoja, unaekea moja, unajua ni moja, kumbe ziko mbili kama hii hapa. Sasa ukishafika hapa, labda na assign demand hapa niipe ngapi? Unachukua hapa, unakuja unaiclick hii nani hii node mara mbili. Unakuja kwenye demand hapa. Demand hapa nika 15.5. Yaani cubic meter per second. Maji yanataka yafike hapa. Then napiga cancel. Then nakuja na minimize. Kwa makini unaona zinavyokuwa, unaona zinavyobebana hapa. Kwa hiyo zinavyobebana hapa usipo zoom, usipo nani to the extent unaweza ukashangaa una assign demand kwenye nani node mbili. Ukashangaa ukiwa una run maji hayaendi. Kwa hiyo sasa unachokifanya tena hapa, naweza nika zoom tena out. Alafu nikai sogeza tuione, tuangalie na huku chini sasa. Labda nje ni assign demand upande wa hapa tena. Kwa unaweza ka assign demand na hapa, na assign demand hapa na hapa, nika hapa ni 15, 15